Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
A Certified Lover Boy album bado inapigwa tarehe tu. Album hii ya Drake ilitangazwa kuwa ingetoka mwaka jana, lakini haikuwa hivyo, na mapema mwaka huu akatangaza kuwa ingetoka siku na miezi imepita. Hivi majuzi alisema album hii itatoka ndani ya siku 72 na ndicho tunachosubiri, na huenda album hii ikawa njiani, kwani kwenye bio yake ya page ya ukurasa wake wa Instagram ameweza kuongeza jina la A Certified kama jina jingine ukiachana Champagne Papi ambalo hulitumia.
Zig, zig, zigzee. Oh my Yahweh.
Puff Daddy Sean Combs ama Love ni rapper na mfanyabiashara ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana akiwa na utajiri mkubwa kutokana na biashara hizi, huku akiwa kwenye top list ya marapa wenye mkwanja mrefu duniani. Kwa sasa huyu jamani, muda sana hajaweka nguvu kubwa kwa kuachia kazi ya kimuziki, lakini jina lake bado lipo pale, na kwenye ukurasa wake wa Instagram ameamua kushare story hii kama sehemu ya kuinspire mahustlers. Aliweka picha hii na kuandika hivi: kipindi nilikuwa mdogo kwenye makuzi yangu, kuna siku niliamka nikakuta mende kama 15 wamejaa usoni pangu. Tangu sikio nikaapa kuwa sitoishi maisha ya umaskini tena. Fanya kazi kwa bidii, ziamini ndoto zako na weka nia. Huyo ni Diddy kupitia Instagram.
Zig, zig, zigzee. Oh my Yahweh.
Kipindi ambacho rapper Kanye West anasema kuwa kwa sasa anatamani sana kudate na msanii mwenzake, kwani anaamini ya kuwa wataendana sana. Hilo lilikuja katika kipindi ambacho story ya kuachana kwake na Kim Kardashian zilikuwa zimeweza kuchukua nafasi sana, na mtu ambaye aliweza kureact kwenye hili alikuwa ni female rapper aitwaye Azealia Banks, ambaye alisema kuwa ni yeye anaweza kuchukua nafasi hiyo. Na hajaishia hapo, Azealia amekuja na single tu F Me All Night ambayo ataachia mwezi huu tarehe 9. Kitu ambacho kimekuwa topic kwa wengi ni baada ya kuachia artwork ya ngoma hii, huku kwenye kucha akiwa kaliandika jina la Kanye West na kusema kuwa ngoma hii amekuwa inspired na rapper Kanye West. Kazi hii itapatikana kwenye album yake itwayo Fantasy 2 baada ya Fantasy 1 album iliyotoka mwaka 2012. Get ready for some magic.
Zig, zig, zigzee. Oh my Yahweh.
Wizkid ametangaza juu ya tour yake ambayo ataifanya kwenye bara la Amerika Kaskazini, na sasa blogs na website kubwa nchini Marekani wameanza kuipigia promo tour hiyo ambayo inaitwa Made in Lagos Tour. Kutoka kwenye Made in Lagos album, ngoma Essence bado inafanya vizuri sana, na ngoma hii imeweza kuweka rekodi ya kuwa ngoma ya kwanza kutokea Afrika kuingia kwenye chart ya Apple Music Top 100 na kuingia kwenye Top 50 hit chart, huku ikishika nafasi ya 48 kwenye chati hiyo.
Zig, zig, zigzee. Oh my Yahweh.
Hizi ni ngoma 10 kali ambazo zimeweza kushika nafasi ya juu kwenye chart ya Billboard Hot 100 this week. Nafasi ya 10 imeshikiliwa na Deja Vu, single kutokea kwa Olivia Rodrigo na The Weeknd pamoja na Ariana Grande wameweza kushika nafasi ya 9 kupitia Save Your Tears remix. Nafasi ya 8 imeweza kushikiliwa na Lil Nas X kupitia single yake ya Montero. Nafasi ya 7 ni Peaches, single kutokea kwa Justin Bieber featuring Giveon pamoja na Daniel Caesar. Nafasi ya 6 ni Leave the Door Open kutokea kwa Silk Sonic. Nafasi ya 5 ni Bad Habits kutokea kwa Ed Sheeran. Nafasi ya 4 ni Levitating kutokea kwa Dua Lipa pamoja na DaBaby. Nafasi ya 3 ni Kiss Me More kutokea kwa Doja Cat pamoja na SZA. Nafasi ya 2 ni Good For You kutokea kwa Olivia Rodrigo na nafasi ya kwanza ni Butter kutokea kwa BTS. Ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushikilia nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jen Man.